Petro anasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Hatuone akimpaka mafuta, hatuone akimwagia chumvi, hatuone akimpaka asali. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Hakumsifu Petro, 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 Petro. Lakini leo makuhani, mitume, manabii na wachungaji wa dunia tunataka tusifiwe majina yetu, na ndio maana unaona kuanzia huko mpaka unafika picha za mtumishi na mke wake akimkumbuka Bahati na mke wake, picha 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 zao kila mahali. Petro anatambulisha kwamba si nguvu zake, si utakatifu wake, bali kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu alirudisha utukufu kwa Mungu. Hakutaka kuuoji utukufu wa Mungu na kusema ni kwa sababu yeye ni mtakatifu, kwa sababu alikaa na Yesu miaka 3.5, alafu Yesu ndo akamwambia wewe ndio Petro, najua mambo yote kanisa langu, kwa hiyo kwa sababu mimi ndio msaidizi wa Yesu niliyepata urithi kwa baada yake. Ndio maana Mungu akutumii kwa sababu unataka kuona wewe ndio. Alikutumia kidogo ukaona ukatengeneza kiburi, akasema.